Kwa sababu hatukuwa pale wote. Nimejaribu kuondokea hiyo message, but that message belongs to all of us. Bwana asifiwe. Nimejaribu kui set aside, maybe ni speak another message, but wacheni tukashare hii message because hii ni message ya kila moja yetu. Sometimes ndio tuna share and we are forced to share because yule yuko ndiye atakula saa hiyo. Bwana asifiwe. But at times hata ukiruka hiyo message unajua kwamba hakika you need to share it to somebody else na mwingine na mwingine, because that is the message of the time now. Amen. So let us go to the word of the Lord today katika Psalms 24. Amen. Bwana asifiwe. Let us go to the word of God katika Psalms 24 and tusikie vile Bwana ananena nasi. Daudi, mi hushinda nikirepeat habari ya mtumishi wa Bwana Daudi. At his youth, at his old age, at kutembea na Bwana, there is never a time Daudi alikuwa ameogopa wala akainama. Bwana asifiwe. Kumbuka hata alipokuwa anakimbizwa na anachesiwa na anataka kutandikwa, anatukanwa, akaambiwa nani son kwanza ndiye alikuja kumoverturn gava. Imagine ana overturniwa na son. Na akiwa hapo njiani akienenda, kuna wale wanacheka, kuna ule alimtukana akimtupia, we kimfalme hiki, we kwenda, ndio uliua. So, si ndio? Wewe. Na huyo ambaye ni bodyguard wake amesema kwa group yake, hapana, wacha tumalize hii jamaa. Ni nini? Tukate kichwa. Daudi alisema nini? Alisema nini? Kwa nini? Pengine nini? Pengine nini? Amen. Pengine ni Mungu amemruhusu. Amen. So at times wana wa Mungu ndio tunasema hebu tueleweni kutembea na huyu God, because tukiangalia David katika uchanga, katika kuendelea, alifika mahali akawa na revelation inaweza haikujalishanga adui, haikujalishanga ni nani umemwinukia, haikujalishanga umefanya nini. Hebu imagine alikuwa na nguvu hapo kwa jamani, chingo tu kangekatwa, lakini alisema nini? Wachane na yeye. Si already kama nimeshafukuzwa na nikutoka, nimetoka pale kwangu na kwa ufalme wangu, niko huku barabarani, tena nianza kupigana na huyu Mungu ndiye alimweka kwa hiyo kiti. Wachaneni na yeye, labda Mungu amemruhusu. Leave it. Kwa sababu kama Mungu hangemruhusu, he would not have dared do that. Amen. Sio rahisi saa ingine kuelewa hivyo. Sio rahisi saa ingine kujifikiria hivyo. Wachana na yeye, ameniinukia. Sawa, mwache. Labda Mungu amempatia permission. Labda amempatia permission aniinukie, aone moyo wangu, si ndio? Si kuna time hata alisema I tested you. Nilikutweza. Yamesema katika Deuteronomy, eh? Nilikutweza ili nijue moyo wako vile ulivyo. Kwa hiyo katika kutwezwa saa ingine unaweza kuwa kusema huyu Mungu ameniachilia, kumbe Mungu anangoja aone kama utaendelea na kumshika na kutembea na yeye na kutokupanic. Amen. Bwana asifiwe. But no, most of the time sisi huinama moyo, sisi huangalia chini, sisi hutazama conditions zetu, sisi hutazama vile mimi naishi, sisi hutazama vile niko sahihi, na tena wanajikompea na huyo mwingine, lakini sio hivyo Bwana ametuambia. Amen. Bwana asifiwe. So wacheni tuelewe vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Tueleweni ni nini anatuambia. Amen. So tukiangalia hapo 1 anasema nini? Lift up your heads. Hebu soma 1. 24:1.
Thĩ nĩ ya Jehova, o na indo iria ciyũire kuo, mabũrũri mothe o gwata arĩa matũire mo.
Yes.
Tondũ we nĩwe wakĩte gĩtina kĩayo maria-inĩ, agakĩmĩrũmia ĩikare maĩ igũrũ.
Yes.
Nũũ ũngĩambata kĩrĩma kĩa Jehova? Nũũ ũngĩkĩrũgama harĩa hake haamũre?
Yes.
No ũrĩa wĩna moko matheru na akaga ũũru ngoro, ũrĩa ũteriragĩria ũndũ ũrĩa ũtarĩ guo, ningĩ ndarĩ ehĩta na ũhinga. Ũcio nĩwe wa kwamũkĩra kĩrathimo harĩ Jehova, akĩamũkĩre ũthingu harĩ Ngai mwene ũhonokio wake.
Yes. Mm-hmm.
Kĩu nĩkĩo gĩthemba kĩa arĩa mamũmathaga, arĩa marongoragia ũthiũ waku, we Ngai wa Jakubu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Ĩambarariei na igũrũ ihingo ici, kĩorereriei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri, Mũthamaki wa riri atonye.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amen.
Mũthamaki wa riri nĩwe ũ?
Mm.
Nĩwe Jehova ũrĩa ũrĩ hinya na nĩ njamba, nĩ Jehova ũrĩa njamba ya ita.
Mm. Mm. Bwana asifiwe.
Ĩambarariei na igũrũ ihingo ici.
Hebu ngojea hapo kwanza. Hebu soma kwa Kiswahili.
Nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana.
Nchi na vyote vimefanyaje?
Viijazavyo ni mali ya Bwana.
Ni mali ya nani?
Bwana.
Bwana. Tuendelee.
Dunia na wote wakaao ndani yake.
Dunia na wote wakaao ndani yake. Wewe ni mali ya Bwana, mimi ni mali ya Bwana, huyo mwingine, hakuna mtu sio mali ya Bwana. Tuendelee.
Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari,
Ameweka misingi juu ya bahari.
na juu ya mito ya maji aliithibitisha.
Amethibitisha dunia, family ni yake, ameiweka, ameihold vizuri. Tuendelee.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Na tujiulize, nani? Sisi wote vitu ni vyake, kila kitu ni yake. Nani atapanda katika mlima wa Bwana? Tuendelee.
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
Nani atasimama katika pale pape patakatifu? Yes, tuendelee.
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe.
Aliye na mikono misafi na moyo mfanya nini?
Mweupe.
Mikono misafi na nini? Moyo umefanya nini?
Mweupe.
Mweupe. Nataka tusisahau hiyo mahali. Tuendelee.
Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili,
Asiyeinua nafsi yake kwa ubatili
wala hakuapa kwa hila,
na asiape kwa hila. Huyo ndio mtu ambaye anaweza kwenda wapi? Mbele ya Mungu. Tuendelee.
atapokea baraka kwa Bwana
Na huyo atapokea baraka kwa Bwana
na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
na haki kwa yeye Mungu wa wokovu wake. Wewe ukienda mbele yake, wewe utapokea baraka na haki kwa Mungu wako. Yes, na wokovu.
Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao,
This is the generation of them that seek him, yeah?
wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Kwa hivyo Daudi alielewa kizazi hicho ameongea kuhusu, ndio wanapopata nini?
Wamtafutao.
Wamtafutayo Bwana. Hao kama hao. Tuendelee.
Inueni vichwa vyenu enyi malango,
Inueni vichwa vyenu nini?
enyi malango.
Enyi malango.
Inukeni enyi malango ya milele,
Inukeni enyi malango ya milele. Siku ya leo Bwana ananena nasi. Amen. Bwana ananena na wewe, ananena nami. Anasema ni wakati tuinuke. Tuinue milango tufungue. Amen. Tuinue milango tufungue. Lift up your heads, O gates, and be ye lift up, ye everlasting doors. Ndio nani aingie?
Mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mfalme wa utukufu apate kuingia. Jehova anataka kuingia. Jehova anataka tufungue. Jehova anataka tumpe nafasi aingie. Na again nakumbuka anasema nini? Nimesimama mlangoni nikifanya nini? Nimesimama mlangoni nikifanya nini? Ule ambaye atafanya nini? Atafanya nini? Yeye na nani? Yeye na nani? Yeye na nani? Yeye na nani? Na Baba na Roho na Mwana, wote watatu. Lakini anabisha. Ikiwa ingekuwa tu mlango umefunguka, si basi angekuja ingie? Si angekuwa akiingia tu? So it means sisi hufungia. Amen. It means kuna mahali huwa tuna block. Na siku ya leo anasema lift up your heads, O ye gates. Hallelujah. Lift up your heads, O you gates. Na Kiswahili imesema nini?
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele,
Enyi malango, inukeni enyi malango ya yes.
ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Mfalme wa nini?
Utukufu
Apate kufanya nini?
kuingia.
Kwa hivyo ni sisi watu tumemfungia. Amen. Na nyumba yako ya mlango, mtu mwingine anaweza toka nje akuja afungue mlango yako. Yaani uko ndani akuja kutoka nje afungue. Si ataambua ni mwizi. Trespass. Police, si ndio tutafanya? So nobody can come in afungue mlango wako. Ni wewe ufungue. Amen. So anasema tuinue vichwa, milango tufungue. You gates. Anaendelea na kutuambia nini? Tufungue. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ndio aweze kuingia mfalme. Hebu endelea kidogo tusikie.
Ni nani mfalme wa utukufu?
Ni nani mfalme wa utukufu?
Bwana mwenye nguvu,
Bwana mwenye nguvu, hodari.
hodari, Bwana hodari wa vita.
Amen. Bwana asifiwe. Hodari wa vita si wewe. Hodari wa vita si mtu. Hodari wa vita si rafiki, ni yeye. Na yeye anakwambia wewe ufungue. Haleluya. Yeye anakwambia ufungue. Ni wewe anangoja ufungue. Praise the name of the Lord. Amen. Ni yeye, ni nyinyi, ni mimi, wewe, mimi tunangojewa tufungue. Hallelujah. Because look people, ni rahisi, and I was telling people here, ni rahisi kutembea kwa hii dunia ukiangalianga nyuma, kulienda, kulifanyika, si ndio? Na hebu niulize, sivyo ndio si ufanya? Sisi hutembea tukiangalia nyuma, never looking ahead. Tukiangalia ile mambo ambayo iliharibika, tukiangalia ambao hukumu ambao umepitia. Halo, ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Ama unajipima wewe uone kama uko pale? Juu mimi najua niko hapo, sijaondoka pale. I'm also on the way trying. Amen. Ni rahisi, na hivyo ndio mtu sikia vizuri. Hata ukikaa chini kuongea hayo, hapo ndio mtu sikia raha, si ndio? Ukiteta, ukiongea, hapo ndio mtu sikia uko na breakthrough, hata una raha zaidi. Amen. Kaa chini tuongee. Tunasema, tunaongea. Amen. Kile ambacho nilijaribu hakikuwa, nianze kuambia makazi. Si nasimamanga hapa nasema kazi nilijaribu ikabounce. Mtu fulani akaniibia pesa. Hata mami aliniibia akafanya nifutwe. Halo. Haleluya. Na umeokoka na kuachilia hiyo bado. Praise the name of the Lord. Umeokoka na hiyo hujaweza kuacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Nani alifanya nini? Nani aliniumiza? Nani alinikosea? Waliniendea. Amen. Si ndio hivyo? Amen. Si hivyo ndio tuko? Lakini imagine tunaambiwa tuache hii. Tuko tu nyuma. Kulienda kazi yangu, vitu vyangu, mambo yangu, alinifanya, walinifanya, kina nani? Na nimewarudia, mimi sisemi nimeondoka pale mahali. Because actually we do sit down and discuss, isn't it? We do. So sisemi nimeondoka pale mahali, lakini inaleta matunda gani? Amen. Hiyo time tumewaste tukiangalia nyuma na tukiongea ya nyuma. I wish tunaweza kukaa tukiongea ya Bwana. Kama vile leo tumetoa shuhuda hapo moto moto. Hata mwingine alipokuwa pale ameinama leo amesikia aya enego honona de mohonu. Hallelujah. Sometimes ati uombewe saa ingine ishe saa hiyo hiyo. Mtu uombewa na unapata 1 2 3 4 days. The fifth day unasikia aya hiyo kitu iliisha. Yes, kwa kushika na wewe na kukubali. Kwa sababu kuna mwingine uinama hata nimewekelea mkono na sikusikia kitu. Yes. Healing kwani hata ukikunywa dawa sina taking sometimes a week ndio upone. Sasa ukipiga kelele, ai. Umeona mahali umerudi. Umefunga tena mlango. Si ndio? Si umefunga tena mlango? Wakati tena umeanza kuteta dakika hiyo hiyo. But leo uchukue na uchukue na ufungue, aliingia mimi nimepona, itastai kujua. I was making them laugh. Tunasema Sunday, na wengine mlienda wapi, mlienda wapi? Acheni niwaambie my testimony. Sunday, and I was telling these people on Friday. Sunday natoka hapa. Nimeringa na tu nimetembea siku change, kaenda tu viatu nikang'ang'ana, nikafanya shopping ya matunda hivyo na nikatoka nikaingia kwa gari. Kupita tu kwa mlango, gari hata nikasema wacha nishuke niende nifanyange, kikabia keti hapo, wacha geti ifunguliwe. Oh, mimi nika obey, nikaketi, gari ikaingizwa, ikapigwa hivyo kona hivi nikashuka. Matunda nimebeba bag, Biblia, kila kitu. Fuko ya matunda paka kapasuka. Zote kwa geti. Sasa nikaambiwa Kimbia haraka kabla zitoke nje ya gate. Yuko hapa, mimi sasa nimemfuata nyuma. Vile vile tatu ni ati nitani shuke hivi niende kwa kukimbizana na matunda. Mguu yangu mwenyo. Haleluya. Ilipinduka proper. Ni mimi chini bomb. Yaani sikia uchungu wana wa Bwana wacha. I'm taking your testimony. Bwana asifiwe. Wacha nisikie uchungu. Jamaa walikuwa wamepanga siku wanakuja kula lunch wapiki kwao. Sawa. So everybody was had come that Sunday. Siku ya kuku ambaye coming, coming. Okay. So mimi kujaribu kuingia nikasikia asiwezi, kuinuka asiwezi, kashika. Kajaribu kufanya kila kitu nikashindwa, nikaketi kwa kiti. Kaambiwa put your leg up. Okay. Kakaa. By the time najaribu kuinuka hata niende kujisaidia nikashindwa. Nikajaribu kuisha. Sandra finally akakuja akaifunga vizuri na bandage. Kwenda kuamuka sasa nikasikia ai, kutoka sasa hivi nilikuja hapa sijaamuka nimeshindwa. Wacha basi ning'ang'ane mimi niende. Nikiingia bedroom mimi sirudi. Nikajaribu kusimama zero. Sandra ndiye alikuja akakwambia, "Mom, let me help you." She pushed my back, akaenda, tukaenda naye ameni. Nikamwambia, mwambie waende kwa heri, ni mimi nisitoki huko tena. Singe kanyanga chini. Singe. Na nikalala. Asubuhi, okay, unajua of course unalala ukiongea na God. Naomba tu. Nyinyi mnasema ati ulitoka, si nimesikia wawili watatu wametoa shuhuda na ndio nikainama hapa nikasmile peke yangu. Ati niliumwa 2 days sijui nini. Wale wametoa ushuhuda after kuombewa, this is what happened. So naye ni walipokuwa akiongea na mimi nacheka peke yangu. Leave alone kuombewa, mimi sikuwa nimeambiwa nilala na usikia uchungu. Amen. But by morning, nikajiuliza, what is all this? Step down. Lord, you're my healer. Kaenda choo, narudi kidogo juu ilikuwa ni holiday. Mama ananiuliza, we ulilala na bandage? Nilikuwa nimekufuata nikikwambia usilale na hiyo bandage, uko supposed kuitoa. Nilikwambia tu yeye, hata sikuwa nasikia vile anasema. I was in so much pain that I thought the instructions were, mami usitoe hiyo bandage, wacha ulale nayo kwa mguu. Kumbe instructions ilikuwa usilale nayo, utoe. Na nikwambia na nikajifunikia na nikafunga mlango na nikakaa na nikalala. Mimi nilala nayo asubuhi. Asubuhi anauza, na I followed you to tell you to remove, na mwambia I thought uliniambia usitoe. Sasa wote tena nikaanza kusomewa plus the father, she doesn't listen. Okay. Nikamwambia basi ifungue. Kaifungua vizuri, nikang'ang'ana. By saa 8 kuna jitayarisho kwenda fellowship. Kasema naenda fellowship. Sibaki hapa kulala, sibaki kukaa hapa. Fellowship nilikuja hakuna ule ng'o alijua nimeumia mguu. Nilitembea slowly nikakuja nikakaa, tukatoka, wale tulicheka nao tukacheka. Mtu nilimentionia ni hapo nje nafikiria, no, I didn't even mention on Monday. I think Wednesday ndio nilimentionia kina Florence. Bwana asifiwe. But here I am. Ninatembea, ninaruka. Hata kama niko very careful nisifanye hivi kidogo, but niko kwa church. Bwana asifiwe. So wana wa Mungu ni nini nawaambia? Kwa nini tusiangalie nyuma? I'm sure kama ni mwingine amefanyikiwa hivyo hiyo Sunday. Na tunatuma kanitha. Na tuone twarathimwo. Na tuona macio. Ni mambo ya kanitha, ni mambo hiyo kuambiwa hapo. Amen. But tumeamua nini? Lift up our heads. Tuinue vichwa vyetu. Tuinue mlango Bwana aingie. Kwa sababu wakati ambapo tumeangalia tu nyuma, wakati ambapo tunaangalia kile kinafanyika, wakati ambapo unaangalia mabaya, umemzuia the King of Glory kutembea pamoja na wewe. Umemfungia nje. Let us just continue a bit tusikie. Bwana asifiwe. Anasema ni vyema tuelewe. Hebu soma hapo, tumefika wapi? Number what?
8.
Hebu soma hiyo 8.
Ni nani mfalme wa utukufu?
Who is the King of Glory?
Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita.
Mwenye nguvu, hodari, hodari wa vita. Amen. So ni nani unafungulia? Ni mwenye nguvu na mwenye hodari wa nini? Wewe unawezana na vita? Si Vizee, tuondokeeni hivyo vya zamani. Bwana asifiwe. Wacha kuangalia walinifanya, waliniendea, wakanidu nini, wakafanya nini, hata waliniambia, hata kwetu, hata kina nani, hata fulani. Forget that today. Amen. Kulikuwa kwa nyashasho na babu na kina nani walifanya, wachana na hiyo leo. Amen. Tufungeni hiyo milango ya zamani, wacheni tumfungulie huu mlango mpya wa sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unajua hakuna mtu atakuja kukufungulia. You are the one to open that door. Amen. Nobody else is going to open that door for you. It is you to open that door. Praise the name of the Lord. It is you. Let us focus on him. Wacheni tuache kufocus na hizo vitu vya viwa. Nilianza kazi, like surely tukianza kuhesabu, we all have a long history. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu ako na historia. Wachana na hiyo sasa. Let us focus ahead. Hatujui kile Bwana ametuwekea. Bwana asifiwe. Tukisoma tukielekea 9 inatuambia nini?
Inueni vichwa vyenu, e malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Apate kufanya nini?
Kuingia.
Kathoma na Gikuyu.
Ĩyambarariei na igũrũ ihingo ici.
Twĩambararie nako.
Na igũrũ.
Ihingo ciambarũrũke, reke tuhingũre, tuinue vichwa juu, tufungue hiyo milango. Amen. Yes.
Kĩoererei mĩromo ĩno ya ndĩrĩri, mũthamaki wa riri atonye.
Mũthamaki weke atĩa?
Wa riri atonye.
Eke atĩa?
Atonye.
He needs to come in. Amen. Anahitaji kuingia, lakini tumekuwa wazuizi, tumekuwa vikwazo. Na surely tumeangalia hapo mbele watu wale ambaye wamekuwa kikwazo kwa Mungu, si tumesoma hapo juu kidogo, wale ambao wako na right ya kwenda mbele ya Mungu, wale ambao wanafaa kwenda mbele ya Mungu, si tumewasoma pale? Hawana nini? Wameambiwa hawana ubaya kwa moyo,
Wako na mikono misafi.
wako na mikono misafi na hawana unafiki. Amen. Tuwe tukubalini, naye akiingia, oh my God, utashangaa atatembea na wewe na njia ya ajabu, atakutendea mambo zingine hata wewe mwenyewe huwezi imagine. Praise the name of the Lord. Atatenda mambo ya ajabu. Tumeangalia hata tukaangalia katika, sometimes ukiangalia katika hata Ephesians, tunaangalia tunaona akisema tuondoe ule mtu wa zamani, si ndio? Tuyaore mundu uria weke atia wa tene, twihumbe ũngĩ mwerũ ambaye hata nasikia hawa juzi hao wali discuss hilo neno, tujivike huyo mtu mwingine mpya ambaye tukaonyeshwa tabia zake ni zipi, si ndio? Amen. Wale ambaye I think we discussed it on a Monday when we were not here. Amen. Tweherie ũcio mũkũrũ mũndũ, kĩmũndũ kĩu reke kiehere. Amen. Because hikio kimutu kizee ndio kinakimbizananga na vitu za zamani. Kule nililelewa, kule nilitoka, kule kule kule. Kuna mwingine niliongea naye juzi, akaniambia oh, hata dada yangu alisema, hata watu wetu walisema, so what? So what? Hao ni Mungu. Hao ndio wako na ripoti yako ya mwisho. Atushinde ukikumbuka walisema sitafanya hivi. Unajua the moment umeconcentrate na kufikiria hao watu, itakuforce huwa ukijaribu kung'ang'ana kufanya kitu ili uapprove ati haitanifanyikia hivyo. Amen. Ili uprove ati haitanifanyikia hivyo. So maisha yako yote utaishi uking'ang'ana kuruka kile wamesema kukuhusu. Amen. Utang'ang'ana ili kama walisema wewe ni maskini hautaja kutajirika, utajaribu kung'ang'ana ufanye vitu ndio waoneshe umetajirika. So what even if I don't have? I have God. Waseme wasiseme, wanichekelee wasinichekelee, kuwa na God hiyo imetosha. Huo ni utajiri zaidi. Amen. Lakini si kujaribu kuapprove. Nani alisema? So what? Ni Mungu. Yeye ndiye ako na neno yako ya mwisho. Yeye ndiye atakupatia uhai mwisho. Ndio uishi ukiwa na worry. So that hata kutembea na God is impossible. Hata kufanya mapenzi ya Bwana inakuwa impossible. Because all you're doing Concentrating on vile walisema. Tufungueni milango. Tuacheni hiyo ya zamani. Tufungeni hiyo. Tufungulie huyu ambaye ni the King of Glory, Mungu wa utukufu. Amen. Anaendelea na kusema nini?
Mũthamaki wa riri nĩwe ũ? Jehova mwene mbũtũ cia ita-rĩ, nowe mũthamaki wa riri.
Mwenye mbũtũ cia ita nowe mũthamaki wa riri. Simple. Umesoma hiyo kwa Kiswahili?
Ni nani huyu mfalme wa utukufu?
Ni nani huyu?
Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu.
Bwana wa majeshi ndio mfalme wa utukufu. He is the King of glory. So we open the gates and let him come in. Tusimfungie. Ikiwa tunaambiwa hawa ndio watu wale wako na right ya kuja mbele yake. Na pale katika New Testament bado tunaambiwa mtu ambaye wa zamani tumuondoe, tujivike huyu mpya. Sababu huyu wa zamani na tabia zake, hasira zake, ubaya wake, mambo yake, uchungu wake, nini, makasiriko yake, vitu mengi hizo hizo. Huyo anazuia mfalme wa amani aonekane, mfalme wa utukufu atembee pamoja nasi. Mungu wa miungu awatendee katika maisha yetu. Amen. Wacheni wana wa Bwana tukubali. Let us open the gates for him. Let us allow him to be God in our lives. Bwana asifiwe. Because hii kufuatilia vile tunafuatilia kama wanadamu inakataza Bwana atende mambo ambaye angekuwa ametenda mengi sana ndani ya maisha yetu. Because hatu concentrate na tujamfungulia, na ndio nilikuwa naambia watu hapa, ndio unaona hata kukifanywa vituko kama vile saa ingine tunaona katika nchi, tunachotwa na hiyo maneno na tunaenenda nayo. Amen. And we think we are right because tunaongea kama everybody else, si ndio? But kazi yako kama mtumishi wa Mungu ni gani? Position yako kama mwana wa Mungu, huyo ambaye anasema umfungulie ni gani? Ni gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini akitazama huyo mfalme wa utukufu, haoni mtu ambaye amesimama katika pengo lake. Tunaona ile mambo inaendelea, tunabebwa nayo. Tunasikia kuko hivi, tunabebwa nayo. Halo? Bwana asifiwe. Wana wa Israeli hawakupitia mambo kama hayo. Si walipitia? Walikuwa hata wanakuja wananyang'anywa vitu vyao. Zilikuwa zinaenda. But the day Mungu alisema no, alikuwa uja na anafanya. Wale watakatifu wakisimama. Wale ambaye hawajaangalia nyuma na kuwa na mambo mengi wakisimama. Aliambia Abrahamu hata wakiwa 10 nitasikia, si ndio? Nitaokoa. Wako wapi hao watakatifu? Hata sisi wote tunasimama, hata sisi wenye kuhubiri tukisema na tunaingiana na watu hawana roho. Tunafuatana na watu hawana roho. Wametuongoza sasa tuwafuate. Oh God, have mercy on us. May God have mercy on us. Bwana asifiwe. May God have mercy on us. Hallelujah. Because all God anataka ni watu wamefungua kweli. Maisha yako, kuishi kwako, kuachie kuwe mkononi mwake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuachane na hizo mambo, makosa. Hata wewe kuna mahali labda ulifail, si ndio? Kuna mistakes pia ulifanya, si ndio? Sasa utaishi tu kwa hiyo makosa ulifanya. Ukisikianga tu udhoni, ukijihurumianga ati nilikosea. Kwani Mungu si utusamehe? Sasa wewe mbona wewe usijisamehe? Unajua ni wewe hujajisamehe. Na ndio maana unaonanga hiyo makosa na una feel guilty. Hata ukikuja mbele ya watu unaona aibu. Hata ukiongea na watu unawakimbia mbali because you're ashamed. Anza kujisamehe kutoka leo. Wachilia. Amen. Tufungueni mlango aingie. The King of Glory. And I'm telling you, children of God, tutaanza kuona new things in our life. Bwana asifiwe. Tuacheni hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tuache hiyo. Because unajua, hebu niwaambie, mara nyingi sisi ambaye tuko na vitu mingi hivyo tumebaba na tusahau, most of the time hatuna amani. Unajua hivyo? Hatuna amani, hatuna furaha, Vizuri. Uishi with pain. A pain ambaye haitokangi. Wewe chungulia uone. Kuna mtu ana uchungu, hata mkienda kuongea naye atakurudishia tu. Because si wewe, si saa hiyo si wewe anapigana na wewe. Ni ile iko ndani yake haijawahi toka. So wewe utamblame yeye na yeye atafunguaga mfalme wa amani aingie. Amen. Wewe hujafungua, yeye hajafungua. Na sasa unamblame. Na kumbe kitu kile kiko ndani yake hakijawahi toka. Huwa wakali wabaya. Hawananga upendo, hawana nini. Ah, sitaki watu. Sitaki. Kana ni wakae na huko kwani. Mimi sitaki mambo yao. Kwani hawa watu haonangi hivi? Wanaona mistakes everywhere. Am I right? Wanaonanga makosa kila mahali. Every single thing. Kuna kitu mtu anaweza fanya na achana na huyo na uondoke. Na uthink twice. Lakini kuna mtu anaweza fanywa hiyo hiyo ambayo wewe unaona ni rahisi. Oh my God. Hiyo sasa ni beginning ya another 5 years ya uchungu. Ni kweli ya uchungu. Hata kuna watu hapa washakaa na wakaenda. Sijui akiambiwa na fulani, sijui alisikia nini. Hallelujah. Because what? Mfalme wa amani, the Prince of Peace, Mungu wa miungu hajaingia ndani yake. The God of glory. Utukufu wake unakosa ndani yetu. Wana wa Mungu. There is so much that we have ahead of us. Kuna mambo makubwa mengi sana Mungu ametuwekea. Kwa nini uexchange ile mambo ilipita, uchungu ulisikia, makosa ulifanya, mtu mlikosana na yeye, mtu alikusema, mtu alikuendea, kwa nini iwe yeye utamu exchange na utukufu wa Mungu kuwa ndani yako? Why would you? In other words, huyo ndio umeweka, heri umweke huyo, heri hiyo uchungu ikae, heri usemake ataona na afadhali aone na afadhali akufe, badala ukubalishe Mungu aingie. Mfalme wa amani, huo ukilala kwa amani, huo ukiinuka kwa amani, huo ukikula kwa amani, huo ukitembea kwa amani, mnaongea na yeye. Bwana asifiwe. Ukiongea naye, unajua nishaambia watu wana wa Bwana, huyu Mungu ni wa ajabu. Do you know ukiwa na amani na umemwacha akae ndani yako, umemfungulia vizuri, hata unaweza keti tu kwa matri hivi, watu wameongea ongea, wewe unaongea na yeye na anakujibu. You know it happens. Umekaa tu kwa matri, Bwana muulize swali hivi, anakujibu. Oh. Ndio unarudi kurealize haya, nilikuwa naongea na God na amenijibu, you know? But why? It's because ushamfungulia, uko na amani, zile vitu ambazo ni za zamani za tene ushawacha chini, hakuna mtu umebeba, hakuna uchungu umebeba. Amen. Lakini turekagie na yeye. Haraka iwezekanavyo tusirudi kubeba. Bwana asifiwe. Hallelujah. As long as hatutaangalia hizo vitu ambazo hutuchokesha, ambazo zinatudiscourage at times, zinatufanyisha hatuna nguvu anymore. Bwana asifiwe. Tutakuwa watu wa kufurahia. Tutakuwa watu ambaye tunatumaini, tumaini. Unatumainia na unaona mambo makubwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wacheni wana wa Bwana, Mungu aitwe Mungu ndani ya maisha yetu. Wacha aitwe Mungu ndani ya maisha yako. Because wewe tu ndio utafungia na wewe ndio utakataza the King of Glory kuwa ndani yako. Ili naye hiyo glory yake ama huo utukufu wake uonekane kwa maisha yako. Wale ambao ni adui, wale ambao ulikuwa unaona ndio hao, waanze kutoa shuhuda yako. Na si wewe unawaambia vile Mungu ametenda, wao ndio wanashuhudia. Nimuonete ng'ania. Kai kwagarũrũkaga. Ĩni. Niĩ ngĩtũire na mũthamaki wa thayũ. Mũthamaki wa riri nĩwe ũkoragwo thĩinĩ wakwa. Koguo riri ũcio githĩ to nginya wonekane na nja. Amina. Itajionyesha na huku nje. Wakija wanapata alo, kushabadilika. Maisha yake ishabadilika. Kwake ala, kwani huyu mtu maisha yake ilikuwa inabadilika? Miaka 10, miaka 20 mumenidharau. But here I am. Amen.
Bwana asifiwe. Yeah. Twerwo gutire mukuru na ithe wa Shiro haha. Amen. Ati au miaka yake Bwana anamtendea mambo makubwa. Na brother, Bwana endelee na kukutendea. Amekutoa mbali. Wacha akuinue kabisa wajue Mungu wako yuko hai. Amen. Kuna wengine nikiambia hivyo, I know why I'm saying that. Wacha wajue Mungu yako yuko hai. Bwana asifiwe. Tuachilieni hizo vitu, tufungueni aingie. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hebu nikuulize, kile kilifanyika unaweza badilisha? Hapo ulifanyiwa mabaya unaweza badilisha ati ulifanyiwa? Naweza badilisha ati niligonyoka mguu sana? Si ilifanyika. Na siwezi sema hii kufanyika ilifanyika. And now I'm okay. So sitasimama tu hapo. Bwana asifiwe. Amen. Lakini jukumu yetu sasa ni kufanya hiyo jambo mpya sasa. To take the next. To take the next. Are you going to take the next step? Ni jukumu, unajua ni jukumu yako. Na hakuna mtu atakusaidia. Na ndũkambĩrĩrie kwĩra mũndũ, rĩu niĩ ndona atĩrĩrĩ, rĩu nĩ rũtha ũrahoya. Ndigũkwaria. Ũngĩigua mũndũ oka gũkũria, brother, niĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, tigana ũcio. Nĩ rũtha arakũhoya. Nĩgetha ile opinion utampatia, hiyo ndiyo atafuata. Kama umekata kauli, tembea na Mungu kweli bila joke. Wacha kuambia mtu, mimi nimeona. Ukifungua Mungu ana yeye. Kama unafungua, fungua kweli leo. Amen. Bwana asifiwe. Kama unafungua, fungua kabisa leo. Amen. Wachana na hiyo mambo ambayo ilifanyika miaka ilienda, miaka ilienda, miaka ilienda. Ureke mĩrigo. Tuyaure. Nĩngwĩyaũra. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Jerusalemu ya igũrũ. Ule ambaye hakuelewa ni kusema tunasema hivi, watu hawache chini hiyo mizigo. Amen. Tuweke chini nini? Hiyo yote ndio tuweze kuingia Yerusalemu. Ndio mfalme apate mahali pa kukaa. Surely tunamkataza kwa nini? Why are you refusing this God to be God? Unajua sisi ndio tumekataza Mungu ainuliwe. Sisi ndio tumekataza Mungu aitwe Mungu. Sisi ndio tumekataza tunafanya Mungu adharauliwe. Ndio tunafanya Mungu aonekane ni kana kwamba hayupo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tuanze kuangalia Mungu siku ya leo na njia nyingine mpya. Anza kutarajia mambo mapya. Anza kutarajia kuinuliwa. Anza kutarajia kupanuliwa. Take a step. Kama ni job, enda anza kazi. Chukua hatua hiyo ingine, wacha Bwana aje. Amen. Kama ni kitu usiangalie ati ile nilijaribu haikufanya, sasa sijui nifanye. Tumesema si tumeacha hiyo ya zamani. Sasa chukua hatua ya kuanza jambo mpya leo. Chukua hatua ya kwenda direction nyingine leo. Amen. You know, mtu ambaye anaitwa David, hivyo tumemuona, kama angejua Mungu wake na akajua ya kwamba kesho Mungu atamshindania, huyo jamaa angeua. Lakini kwa sababu alijua hiyo imepita, kesho ni mimi na wewe Mungu, ndio anasema wachana na yeye, Mungu amenipatia permission. Amempatia yeye permission. Ndio maana amesema hivyo, kwa sababu kama hangekuwa amempatia permission, hata labda angeangushwa na Mungu kabla aongee. Amen. Lakini Mungu amempatia permission. Bwana asifiwe. So hata na wewe kuwa ukisema sijui hili lilifanyika kwa nini. I know. Me I always say kitu imenifanyikia mimi ujua. Unifanyikia because there is always a testimony. Mungu ananitengezea. Mungu ambia maisha yetu tumepitia maisha ambayo ilikuwa ya vituko. But mi usimama sasa, kama singelikuwa nimepitia, mtu mwingine hawezi kuja mbele yangu aniambie kile anapitia niweze kumwambia ngoja Bwana atakuja. Amen. Singekuwa na uwezo wa kusema, singekuwa niko sure ya kwamba Bwana uja na anatenda. Lakini yeye uja siku kama ya leo. Unaona vile kuko? Siku kama ya leo, hiyo ambayo ulikuwa unapitia unaisahau. Kuna jaribu mtu jaribu kutafuta kukumbuka, ati kukaendaje? Kuna sometimes hata kunaweza sema nyumbani maneno, oh, nijaribu kukumbuka. Hiyo ishanipita akili. Nishasahau. Kulikuwa na jambo kama hiyo.
Something Bwana amekuwekea huko mbele, na wakati ambao umeconcentrate na hizi za nyuma, hiyo ya mbele utapata kweli? Utaishika kweli? Can we start being hopeful? Twendeni nyumbani leo tukiwa na kwĩrĩgĩrĩra. Amen. Kwĩrĩgĩrĩra gwakwa gũtirĩ thayũ, njũĩ no gũkũgĩa thayũ. Mũthuri wakwa nĩ kanyua njikũ no gegũthira, no gekũrũra. Amen. Kalirora kwangu akakutwa huko na lightning. Wa wa wa. Lightning ilimpata mlango. Mpaka akapanic. Na akasema never again. Na akajua, the good thing is alijua ni Mungu ananena naye. Kwa hata akiwa mdogo kuna siku tena walikutana na Mungu barabarani. So somehow, lakini Mungu pia tulikuwa na timu ya wamama ambayo tulikuwa ushikana na tunaomba. Hawa wamama, kuna ule niliwaambia mume wao alitolewa baa Mombasa, akakuja kumchapa nyumbani, wewe uramenyire ndatigire njohi we. Akashindwa ni nini? Sasa tujuani nini ilimpata because huyo jamaa hakujaga kusema though aliokoka. But Mungu anakuja kubadilisha. Ondokea hiyo mzigo. Open the gate for the King of Glory. Amen. Inua kichwa juu leo. Tuendele nyumbani leo tumeinua vichwa. Bwana asifiwe. Tuinueni vichwa. Wachana na huyo kijana wako. Wachana na huyo msichana wako. Sijui wanafanya, wanaenda, wanalewa. Mwambie Baba, mimi najua hiyo yote utaondoa. Mimi leo ni wewe nimefungulia. Kuria rere, aremi no magitonye. Na gucokeria ngatho Mwathani. Mũgoce. Amen. Mwabudu, msifu. Watapatwa kule kote wameanguka. Kama kunao wako wameangukaga huko kwa barabara, atarudishwa na Mungu nyumbani bila wewe kumwambia. Amen. Kuna ule mama analia hapa, mtoto wangu, kijana wangu, msichana wangu, sijui ame give it unto the Lord. Let go. Fungua, inua kichwa, anza kumsifu. Amen. Wale wa zamani walielewa kusifu Bwana ni kusema nini, and they received it from God. What about us today? What about us today? You mean we serve a different God? Is this the same God? God of Abraham? Isaac? Jacob? Are you sure? Then let's lift up our heads. Tuinueni vichwa. Kama wewe unajua huyo Mungu ndio umemwamini, huyo Mungu ndio unamtumikia, kama ni yeye, tuinueni vichwa. Tusiangalie kile kiko, tusiangalie kile kinaendelea, tusiangalie position zetu saa hii. Kuna mema amekuwekea kule mbele. Abraham, Sarah walikuwa na watoto, miaka imeenda, walikuwa na watoto mpaka Sarah anasema niĩ rĩu no imagine arĩ mũkũrũ, miaka yake ndarĩ mũnini mũno Sarah. Na imagine Sarah akicheka, unajua alisikia kile kinaendelea, akacheka, bibi sasa, akaimagine ati amebeba akijiwe hivyo mwili anasikia kamwili sasa kanguvu kameishaisha. That's why Sarah was amused. Amoka kweria muthuri wakwa. No kone wa ni muthuri athekagĩrĩra. Hiki kinadanganywa na kinakubali. Mpaka Sarah akamwambia Abrahamu, oye, nakuhurumia, shika tu. Na anampatia kamchiki. Si ndio? Jua aliona hii. Mimi nikijipima hivi hakuna. Angalia kamrembo we. Angalau mume wangu awe na amani. But no. Hakuna miaka kwa Mungu. Hakuna uzee kwa Mungu. Hizo baraka ambazo ulikuwa unatarajia, now is the time. Wacha kusema nimezeeka. Now is the, na kama utaishi mpaka 150 ama 300 kama Wanansi. Leo tuambie anaishi miaka 300, may God grant you that kama hatakuwa amerudi. Amen. Na kama utakaa kama hiyo 300 miaka Wanansi ujitabiria. Bado unasema sasa hata nikipewa saa hii na nimezeeka, hakuna. Kama ananipatia kiese saa hii mimi napokea. In the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Haijalishi, tusitarajie kakitu, inueni vichwa. Victory, we are going home today blessed. Kama wewe umekubali kuangusha haya ya zamani, kile walikusema, kile walikufanya, kile kimeendelea, hata kile kilifanyika jana, hata saa hii kama ulikuja mkatukanana huko nje, mtu akakuangalia vibaya, labda kuna mtu alikutukana kwa barabara, mama stop it. Unajua Hapo nje. Mama anatoka huko, anapigia mtu wa kubeba takataka kelele na mlipa. Sasa ulisema na huyo mama hapo amesema hajalipa. Wewe unasema sijalipa. Na mzee mwenyewe hapo ameongea. I looked at her. I almost spoke, nikarudi nikaona oh no. No. Hiyo sio level yangu, sitajibu. Amen. Bwana asifiwe. Tuinueni vichwa. Tuinueni vichwa. Tuacheni kuinama tena ama kuangalia nyuma. Don't look behind again. Wachana na yaliyopita. Wanaambiagaje Waswahili yaliyopita? Na wewe unaifuata ya nini? No, I don't understand what it means. Na wewe unafuata yaliyopita ya nini? Walinisema, waliniendea, biashara yangu iliisha. Alikuwa amesema nini? Kulikuwa watu wetu waliambiwa guka wa guka alisema. Walikuwa hapo washaenda. Unafuata guka wa guka. Na the King of Glory yuko ndani yako. Itafanyika kweli? Hata kama walisema wena muthamaki wa riri thĩinĩ waku waku nĩ riri kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Si tupokee. Tuende nyumbani tumeinua vichwa. Tuende tumepona. Tuende na amani. We are blessed. Blessed tukienda nje, blessed tukirudi. Watoto wetu ni vichwa na sio mikia. Amen. We are blessed. Wewe mzee uko blessed. Wewe mama ni blessed. Wewe msichana ni blessed. Wewe kijana ni blessed. Na watoto wetu ni blessed. He said he will bless us up to the fourth. Nĩũkinyĩtie generation ya kana. Nĩwonete ya kana, wonaga kamwe wambĩrĩria gwĩtigĩra. Na wĩna ya kana, koguo wagĩrĩire gũgĩciona nginya inya. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Let us believe. Na kutoka dakika hiyo tumechukua kilicho chetu. Let this be a new day. Tusiende na ya jana ya juzi, na sitaki kusikia ya jana na ya juzi tena. Kutoka siku ya leo tunaenda tukiwa wapya. Baraka mpya, mwanzo mpya. A new dawn, a new beginning. With our heads up. Tumefungulia mfalme wa utukufu. Amen. He's what? The King of glory. The King of glory. The King of glory. Let him come in. Wacheni aingie. Na anaingia ndani ya mioyo ambaye haina mawaa, ambaye haina waanga, ubaya mwingi, maũndũ maingĩ, ruo rũingĩ, rũmena, njuko, njambanio. Saa hii kuna ule, and I hope hakuna, akitoka hapo, ule, unaigua, una nani, ndĩrona, ndũkarie nake, ũcio mweherere, ta, haraka. Oh, sasa dada, kwa heri, niliwaambia hivyo ndio mtu fanya. Hey, ũmũthĩ kwĩna riũa. Hiyo story yake una juu hata shetani uruka kwa mtu ambaye mko naye ndio akunyang'anye baraka. Usikubali. Tusikubali. Tusikubali. Si Jehova na bless. Tukienenda hope kama tumechukua, tumwambie Baba, kutoka siku ya leo mimi nimepokea mwanzo mpya. Nimepokea. Nimepokea. Endo kumwambia nimepokea. Na kile ambacho nimeshindwa na kuondoa Baba, leo Baba nisaidie kuondoa. Mwambie Baba hiyo uchungu, hiyo mabaya, hiyo kitu ambaye Baba nilibeba siku ya leo, Baba nisaidie kuondoa, nisaidie. Ukisikia kama inarudi unasema ah, nimekataa. Nimefurahi nani akisema alifuata vile alisikia Mama Nancy akisema Karo. What? Ni persistence. Yeye kore tukia hinya. Si ametuambia hivyo ndio alifanya. Akapata vile alisikia nimekataa. Na nitaenda na nitakuwa hivi na nitapata hii na nitapona. And that's what she did na akashika. So hata na wewe lazima uwe na strength huko ndani ya kukataa kitu ambayo inatoka ndani yako. Si unajua kile kinatoka? Si unajua kile kiko? Si unajua uchungu huko? Si unajua nani alikukosea? Si unajua ni wapi biashara ama mambo yako iliharibika? Bado unashikilianga tu na ilikuisha. Walininyang'anya, waende nayo, shamba yangu waende nayo. Kwani Mungu hajui kubariki? Abrahamu, Abrahamu, twende nchi mpya, wache watu wenu vitu vyao na mambo yao. Nikafanya nini? Nikafanya nini? Simbarikiwe. Tukiachilia tuchukue kilicho cha Bwana. God bless you.